Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari the Boss Lady, Team Zari the Boss Lady pamoja na Juma Lokole wameweza kuona bwana ile interview ambayo siku ya jana pia niweza kukusogezea mwanafamilia wa Together Online, nikakwambia kwamba Juma Lokole kafanya interview na amezungumza mambo mengi sana ikiwemo issue nzima ya Zuchu kufanya fujo kwa Diamond Platnumz, ambapo Juma Lokole bwana alikanusha hilo na akasema kwa nini amfanyie fujo mpenzi wake? Kwa nini akafanye fujo kwa mpenzi wake? Anadai Zuchu hawezi kumfanyia fujo Diamond Platnumz kwa sababu wale watu ni wanapendana sana. Wale watu wanapendana sana, na akasema pia kwamba Mange Kimambi anaweza tu akazungumza chochote kwa sababu yeye anapelekewa taarifa, hayupo Tanzania na nini, kwa maana yake vitu vingine inawezekana ikawa ni uongo, lakini tu wakaposti. Na akasema kama kweli wamegombana basi waposti clip, waposti video ambazo zinaonyesha hawa watu kweli Zuchu yuko anafanya fujo kwa Diamond Platnumz, waposti video. Lakini watu wanasema kwamba sasa watapostije video wakati walikuwa ndani ya nyumba? Na ni huyo ambaye alikuwa na access ya kurekodi video na kumpatia Mange Kimambi, bodyguard, house girl au nani? Unaona bwana. Kwa hiyo watu wanasema kwamba inawezekana hili swala likawa na ukweli ndani yake, lakini kwa vile wao ni chama cha pale WCB, watu wa pale WCB, manake hawawezi wakachafua image ya watu wao. Unaona bwana, mtu mmoja anasema kwamba hapo angelikuwa ni Harmonize ndo skendo ya kwamba hivyo labda Kajala Masanja ameenda kufanya fujo kwa Harmonize, basi wangezungumza sana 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 sana, wangeongea mambo mengi mno. Lakini kwa sasa hivi kwa vile ni Zuchu na Diamond Platnumz, basi wao wanakaa pembeni. Sasa na jana nilikuwa naangalia ICU, Juma Lokole bwana, Juma Lokole ikafika sehemu kwamba jana walikuwa na ile wanasema kwamba watu ambao wametoka kupitia mgongo wa Wema Sepetu, watu ambao wametoka kupitia mgongo wa Wema Sepetu. Sasa wakaanza kutaja pala kina Martin Kadinda, kina Aunty Ezekieli, kina Kajala Masanja, kina Muna Love. Unaona bwana, wakafika kwa Diamond Platnumz, Juma Lokole akakaa pembeni, hakutaka kabisa kuchangia hiyo mada, akawaacha Akwisa pamoja na Maimartha ndo wazungumze kuhusiana na Diamond Platnumz kutoka kupitia mgongo wa Wema Sepetu. Unaona bwana, so jamaa kwenye vitu ambavyo vinamhusu Diamond Platnumz waga hataki kabisa kuchangia. Waga anakaa pembeni, anamheshimu kama bosi wake, respect kama yote. Na hata Juma Lokole pia anasema kwamba mara nyingi waga hata anakwepa kukutana na Diamond Platnumz, hataki mazoea kwa sababu wakimzoea zoea mwisho wa siku atakuja kumvunjia heshima, alafu mwamba atamaindi kibarua kitaota nyasi. Kwa hiyo manake jamaa anajitahidi sana kwenye vitu ambavyo vinamhusu Diamond Platnumz awe kimya. So watu ndio maana wanasema sasa kwamba hapo inawezekana kweli Zuchu akawa amefanya fujo, lakini kwa vile wanaozungumza ni watu wa pale WCB, manake hawezi wakakubali hicho kitu kwamba ni kweli Zuchu alienda pale akapasua vioo vya nyumba, akapasua vioo vya magari, meza za vioo zilizokuwa ndani, maperfume tofauti tofauti, mpaka kidogo sijui awashe moto mle ndani. Kwa hiyo manake hivyo vitu vyote hawawezi wakavisema, kwa sababu akisema basi watakuwa wamejichafulia image yao. Haya, sasa Team Zari the Boss Lady wamekuja kupost hiyo interview na Juma Lokole pia akawa anasema kwamba kiukweli Zari Boss Lady pia haja move on na hajaolewa na yule Shakibu. Haja move on kutoka kwa Diamond Platnumz, na yule Shakibu ni kama vile ameolewa yeye, kwa sababu hana kauli yoyote, hana sauti kwa Zari Boss Lady. Yani Shakibu yupo kama robot tu. Ukiangalia hata kwenye red carpet ambazo waga wanaenda kwenye party na nini, Juma Lokole anakuambia kwamba Shakibu waga ni mtu wa kupelekeshwa, fanya hivi, nenda kule, njoo hapa, shika hapa, kumbatia huku, unajua zile. Yani yeye jamaa hana maamuzi, hana kauli, manake yeye anamsikiliza Zari kwenye kila kitu. Kwa hiyo manake timu Zari Boss Lady akawa amemind kwamba kwa nini Juma Lokole anamfuatilia sana Zari Boss Lady, kwa nini anamfuatilia sana Zari Boss Lady? Na pia Juma Lokole anasema kwamba Zari hajafunga ndoa lakini yuko na Shakibu ili kumkomoa Diamond Platnumz. Sasa hapa nataka niwasogezee maoni ya watu wanasema nini.
Kuna tetesi ama
Huyu akaja akasema kwamba eti Zuchu ana mimba for Diamond Platnumz. Yeah, ndio kitu pia ambacho Juma Lokole kaweza kusema kwamba Zuchu ana ujauzito, lakini hajajua ni wa miezi mingapi kwa sababu ni siri sana, lakini ndo hivyo Zuchu ana ujauzito. So hapa anasema eti Zuchu ana ujauzito for Diamond Platnumz. Anasema kwamba nimecheka kama mpumbavu. Anyway, yetu macho tu, Afro Cinema continues. Mwingine pia akaja akasema kwamba nimeangalia video yake bwana ambayo anaonesha tumbo lake nje. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu enyi ameandika sijui kikabila. Okay. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba I'm going back to school for only Swahili lesson. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba wamepaniki sana hawa jamaa. Huyu akaja akasema kwamba this one is panicking not to okay. Kwamba kila siku ye kazi yake ni kumsema tu Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba huyu nyau ana maumivu sana na ndoa ya Zari Boss Lady. Alitaka oleo yeye aache ujinga wake hapa. Anasema akija Mama T anajichekesha chekesha kama chizi kaona jalala jipya tena amkome kabisa. Kwamba Juma Lokole inabidi amkome Zari Boss Lady kwa sababu akijaga bongo Juma Lokole anajichekesha chekesha kama chizi kaona jalala jipya, kwa sababu kwamba sura imemshuka. Yakaja akasema sema kweli vile, kwa sababu kwamba choko huyu mbwa. Yakaja akasema Zuchu is not pregnant Juma Lokole, stop cheap, kwamba stop cheap propaganda. Anasema kwamba looking for kiki. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mange Kimambi njoo kwanza hapa, ndo kusema unakula bukubuku za watu bure kweli wewe? Kwa sababu Juma Lokole anasema Mange Kimambi hiyo story ya Zuchu ni amezusha tu, anataka kula buku za watu bure. Yakaja akasema kwamba mwanaume mwenye Diamond Platnumz, kwamba mwanaume mwenyewe sasa Diamond Platnumz, oh my god, hivi watu wanamwamini Diamond Platnumz kabisa? Pu, baba muongo yule. Anasema kwamba anasijui anawapaga nini wanawake hawa move on kabisa yani. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.